Janaume lizima na minguvu yake bado linasumbua na kodi. Anazania kwa baba yake hapa. Jinga sana.
Mume wangu, kama mmenishindwa, bora niache niende nyumbani. Angalia hali yangu. Anatokea nile.
Hivyo unafikiri kwamba mimi sipambani, si ndio?
Unawezaje kufanya kitu kama hichi na kati?
Maisha tu dada yangu. Lakini mimi nina diploma ya IT.
Wow.
Kwa hiyo vitu kama kompyuta, kutengeneza visimsimu hivi naweza. Lakini tatizo ni kwamba sina mtu mwingine yoyote ambaye naweza nikamwambia na akanisaidia.
Ila hakuna kitu ambacho mimi nachukia katika maisha yangu kama uongo.
Alafu mume wangu, humu ndani tulikuwa hatuna pesa. Zile pesa umekuja nazo hospitali umezitoa wapi?
Hivi muda uweze kuwafanya ukawa ni muda wa kunipiga mimi mabusu? Ha? Nipige mabusu, shukuru bwana. Hela mimi nimepambana, mimi mtoto wa kiume.
Aya.
Kingine dada Success, kwanza ni kushukuru sana kwa sababu ni watu wachache sana wenye moyo kama wako wa kusaidia.
Nimekumisi bibi yake jamani.
Mke wangu, mimi kuna jambo moja nimelifikiria, na kama tutalifanya hili jambo basi huenda likatusaidia kwenye swala hili la kodi.
Adam kanitambulisha mimi kwa mwanamke wako, mimi dada yako kweli?
Ilikuwa tu ni kwa sababu ya kuhangaika katika kukupambania wewe pamoja na mtoto wangu.
Wewe msigombane.